Hawa ni watu waliokuja kwa ajili ya kupata ushauri wa afya na matibabu na vipimo katika uwanja huu wa Azimio hapa mjini Kilosa. Kama unavyoona msururu huo ni mrefu sana, lakini hivi sasa ndipo wanaanza kupungua. Kama unavyoona viti vinakusanywa pale, kwa sababu pia wahudumu wetu wanajiandaa kurudi Dar es Salaam. Huduma hii imefanyika kwa siku mbili, jana na leo Jumapili, na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Madaktari wamejigawa katika vikundi mbalimbali, hao hapo wanasubiri kwenda kumwona yule daktari pale, na kuna wengine wako kwa daktari yule pale, na kuna mwingine kwa daktari yule pale, mwingine yuko kwa daktari huyo hapa, mwingine yuko yule daktari kule pembeni, na yule daktari pia anaenda kumhudumia mgonjwa mwingine, na daktari mwingine yuko hapa, na daktari mwingine yuko kule mbele. Tunao madaktari takriban 26 hivi. Hawa ni wale ambao wanakutana na wagonjwa wakisikia shida zao na kuandikia ama dawa ama vipimo kutegemeana na daktari atakavyoona. Na wale wanaokuwa wameandikiwa vipimo basi huenda huku ndani ambako kuna eneo la vipimo. Kama mtakavyoona, kipimo cha kwanza ni hiki hapa mbele ambapo watu wanapimwa pressure ili kujiridhisha kama mtu ana pressure au hana, na wakati fulani daktari anaweza kuandikia waende katika kipimo kingine. Vipimo pale ni kama mkojo au haja ndogo vinapimwa pale kwa wale wenye matatizo ya tumbo labda. Na baada ya kupata majibu wanarudi tena kwa madaktari kule nje, na baadaye wanaandikiwa dawa, na dawa wanakuja kuchukua hapa ambapo madaktari wengine wako hapa tayari kwa ajili ya kutoa huduma sasa ya dawa. Huduma hii yote tangu mwanzo wake mpaka unapofikia hatua hii watu wameshachukua dawa naondoka, huwa ni ya bure. Inagharimiwa na Waadventista wa Sabato kutokana na kuona hitaji kubwa walionalo wananchi wa hapa Kilosa. Kwa jana waliitikia watu wengi sana walikuja, na hata leo wengine wamekuja wamechelewa, maana wengi walikuwa wameenda kanisani na ndipo wameanza kuja saa hizi. Na kwa bahati mbaya wengine huenda wasipate huduma kwa sababu wahudumu wetu wanajiandaa kuondoka. Hao ni wanafunzi na wengine ni walimu wa chuo cha IMTU
Usitumie chumvi.
ambako wamepata nafasi tu ya siku ya Jumamosi na Jumapili, na kesho Jumatatu wanatakiwa wawe darasani.
Damu
Na kwa hiyo wataanza safari yao jioni na watasafiri usiku mpaka wafike Dar es Salaam. Kama unavyosikia hapo, napewa ushauri hapo.
sasa unaona akiendelea kutumia chumvi na wakati pressure iko juu, tatizo linazidi kuwa sawa. Sasa ile uchukue ile dawa. Alafu hiyo unampa kitunguu saumu.
Mani.
Naweza mwekea kwa chakula pia kitunguu saumu kinasaidia kupunguza.
Piga.
Unaweza kuwekea kwenye kachumbari.
Basi kama mnavyoona, hii ndio gari waliokuja nayo, gari ambayo sasa hivi wataondoka nayo.